Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Nashukrani sana ama ninashukuru sana kwa support ambayo mnanipatia mazee. God awabless tu sana. Nikiona mnanipatia support kama hiyo, ninajua channel yangu ina grow na watu wengi wanajifunza kutokana na mafundisho yangu ama na maelezo yangu. Au vipi? Mazee, yani sijui nitafanya vipi ama nitasema vipi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii yangu ya mapenzi, ya kutiana nyege, ya kulambana, ya kupigana kuni, nitakusihi uweze kusubscribe na uweze kufinya hiyo notification bell, ndio niki-upload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Ama vipi? Alafu mambo inakuwa tu iko. Mambo inakuwa iko tu tamu tu sana. So leo kuna hii style ambayo najua wengi hawajawahi fanya. Yani ni wachache sana washaijaribu. Na nina uhakika mazee ukijaribu hii style. Hii style ni kali bwana, ni tamu. Ni tamu. So ni design yenye, hebu turudi nyuma, turudi nyuma. Kama kawaida, usafi. Usafi ni kitu ya muhimu bwana. Lakini unajua sasa hii hamtafanya yani hamtaenda pale mkiwa mko ndethe, unaelewa? Ni kitu kama ya kuiba. Ni kitu kama ya kuiba. Unajua ni ile wasee watafikiria labda you are just having fun, but iko kitu kuni iko ndani, mjamaa mnasikia tu utamu. Mazee, lakini kabla mtoke pale, kabla mtoke kwa nyumba muende pale, unafanya usafi. Hata kama mtakuwa mmevaa nguo, mtakuwa mmefanya usafi. Alafu mwanadada havai ngodha, mwanadada hatavaa ngodha. Na wewe mwanaume pia si lazima uvae ngodha. Sababu ni kitu utafungua tu zip hivi, alafu unaichomoa nje. Alafu mwanadada anakuja, anakalia. Anaikalia tu mdogo mdogo. Wacha nisiwaeke sana, wacha nisiwaeke sana niweze kuwaelezea hii design inakaa vipi. Ama ni aje? Wazee, hii style ni style ingine tamu sana. Ni ile yenye jamaa mnaenda pale kwa sisi kwa home tulikuwa tunaita, kwa lugha yetu tunaita mwirundo. Kwa lugha, kwa kizungu sijui wanaita aje. Ni ile, wacha nijaribu kuexplain ndiposa wenye kuelewa wataelewa, wataniandikia hapo kwa comment hiyo kamba inaitwa vipi. Unajua sasa nazungumza hivi maybe ishapotea. Nilikuwa naikumbuka imeshapotea. Yani ni ile mnafunga kamba kwa miti ama kwa chuma. Kuna chuma huwa inakuwa imewekwa huku na huku. Alafu unafunga ukamba huku, unafunga huku nyororo. Unaweza funga kamba ama nyororo. Alafu hapa chini unaweka kitu kama mbao. Inakuwa ni kama kiketi. So ina swing, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Sasa wakati umekalia pale, mwanaume anakaa chini kwanza, alafu anashika hii kamba hivi. Anaangalia, ana face huku. Alafu mwanadada anakuja anakukalia. Inakaa ni kama mna cuddle ama ni kama mnakumbatiana. Hiyo ni style ya kukumbatiana, lakini pale kwa ile kuswing. Mnakumbatiana kwa ile string ya kuswing. Alafu jamaa anakaa na face the other side, wewe mwanamke unamface mwanaume, alafu unamkalia. Sasa saa zile unamkalia mwanaume anachomoa kidogo, na wewe mwanadada unakuwa umevaa kitu kama rinda, ile yenye ukikaa hivi ni nguo imezuia tu huku kando kando, lakini sasa kitu iko ndani.
Wewe, kitu inakuwa iko tamu bwana, tamu bwana. Unaingia, anakuja anakalia kitu vizuri, anakukalia vizuri. So mwanadada, mwanaume wewe utakuwa umekaa tu pale, kama wewe ni msee ule uko flexible, utakuwa unachezesha hii kiuno kidogo, eh? Na mwanadada naye anashika hii nyororo vizuri, anashika hii kamba vizuri, so anapanda juu akirudi chini, anapanda juu akirudi chini, anapanda juu akirudi chini, na hii kitu ina move mbele nyuma. Hii kamba ina swing tu, mna swing tu, lakini sasa mtafikiria ni kama unajua kuna ile wakati tulikuwa tunacheza hii game, ukiwa uko peke yako unashika hii kamba ni kama una swing hivi, unasonga mbele, yani unaipatia force, unaipatia force ya kusonga mbele, unairudisha nyuma, unaipatia force ya kusonga mbele, unarudi nyuma. So that is the thing. Hiyo ndio kitu ambayo ninaongelelea. So wakati mwanaume amekukalia pale, mwanadada umekalia pale juu, unafanya ni kama yani mwanaume anafanya inaenda mbele na wewe unafanya inarudi nyuma, anafanya inaenda mbele na wewe unafanya. So in that motion, that motion inasababisha mwanadada anaonekana ni kana kwamba ana swing, but on the real sense she's riding, she's swinging on that kuni bana, ana swing on that kuni, ana ride ile kuni mtamu sana mazee. Ah, hii kitu inakuwa iko tamu. Sasa kumbuka kuna ile upepo ambayo inapiga. Ai, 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 ai. Kuna ule upepo ambao unapiga. Unasikia raha bana, unasikia raha. Yani si kwa wale wanaitwa wale ma legends ambayo mnaelewa hii kitu, najua mna understand kitu ambayo ninaongelelea, mna understand hii kitu bana. Hii kitu bazee ni tamu. Wakati sisi tulikuwa tunafunga kwa miti, tulikuwa tunafunga kwa miti, tunacheza nayo hivi. Hiyo kitu ni tamu. Hiyo kitu ni tamu, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Mazee, go and try it. Nenda kajaribu hiyo design style, alafu utaniletea hapa kwa comment uniambie, "Hey, Mr. Kuni, hiyo game ni tamu." Hiyo game mazee, mi nakwambia ni tamu. Kwanza ikipata saa zile, yani mko tu kwa hiyo place nyinyi peke yenu. Unajua hiyo game ni tamu, hata mtu haezi jua, haezi suspect mnafanya nini. Haezi. Lakini ikiwa mko tu solo, ai, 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 ai. Yani mko na ile freedom ya kuenjoy hiyo kitu. Kama umefunga hiyo kitu kwako, tuseme uko na boma yako tu, umefunga hiyo kitu na uko solo, mko solo watu wawili kwa hiyo boma tu. Ai, nenda kajaribu hiyo kitu. Hiyo kitu ni tamu. Hiyo kitu mwa. Mazee, nani alisema kudinyana ni kubaya? Nani alisema kudinyana ati ni ish? Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Yaani ni ile tu watu hawaichukulii, watu hawaitilii katika hali ya maisha ya kawaida bwana. Ish, hiyo kitu ni ta. Ta. Ah? Cheki, cheki. Fanya hivi. Pata tu time. Enda pata madam. Ambia madam, "Leo nataka tuchape kuni kidesign ile noma bro." Eh? Alafu mwende pale kwa swing. Mwirundo. Sisi tunaita, sisi kwa lugha yetu tulikuwa tunaita khwenya khutsie khwirunda. Eh? You go and start swinging on that karope, eh? On that, sijui mnaiita aje, nimesahau jina. Wale wenye mnaielewa andika pale kwa comment mazee. Chukua madamu vizuri, mmefanya usafi kwa nyumba, anavaa kitu kama rinda hivi, eh? Alafu mnaenda pale, mbele, nyuma, mbele. Hiyo kitu ni tamu, hiyo kitu ni tamu bwana, hiyo kitu ni tamu. Nenda kajaribu, alafu utaniletea matokeo, utaniandikia hapa kwa comment vile ulifeel.